Simba mambo yameiva tayari, mastaa wa kikosi hicho wamepigiwa simu watue kambini kuanzia leo kwa ajili ya vipimo vya afya kwa maandalizi ya kambi rasmi ya msimu ujao. Lakini kubwa zaidi ni dili la kipa mpya Mbrazil Luis Santos kufikia patamu na anayetarajiwa kutua nchini wiki ijayo akiambatana na kocha mkuu wa chama hilo Robertinho. Kipa huyo aliyethibitishia Bongopods kwamba anakuja nchini kuichezea Simba atatua na kocha huyo anayetokea pia Brazil tayari kumalizia paliposalia kwenye dili na klabu hiyo iliyoachana na Beno Kakolanya aliyekuwa namba 2 nyuma ya Aishi Manula anayeuguza jeraha la nyonga. Simba jana imeanza rasmi kuwapima afya wachezaji wazawa, kisha leo kuwa zamu ya wachezaji wa kigeni kabla ya kuanza kupokea na kutambulisha nyota wapya kuanzia Julai 7 hadi 12, kisha kuanza safari ya kwenda kambi ya nje nchini ikitajwa Afrika ya Kusini. Nyota ya kigeni wataanza kuwasili nchini na kutambulishwa akiwemo kipa huyo Mbrazil, huku beki Chifondo Malone na winga Leandre Willy Onana wote kutoka Cameroon nao wanasubiriwa uwanja wa ndege ili kuja kuliamsha kwenye kikosi kipya cha timu hiyo kwa msimu ujao. Bongopods limethibitisha au limethibitishwa kuwa Onana amepewa mkataba wa miaka 2 akitoka kuibuka mfungaji na mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda msimu uliomalizika akiwa na Rayon Sports Rwanda. Kwa upande wa beki wa kati, Malone huenda akawa mchezaji aliyeikamua Simba pesa ndefu sana baada ya kuamua kuvunja mkataba aliyokuwa nao na Coton Sport ya Cameroon iliyokuwa imeweka ngumu kumwacha. Ikielezwa kazi kubwa imefanywa baina ya wakala wa mchezaji huyo na Mohamed Dewji. Inaelezwa Mo Dewji ambaye ni bilionea na rais wa heshima wa Simba Sport Club aliamua kuzungumza akiwa Dubai ili kuhakikisha beki huyo anatua Msimbazi na anatarajiwa kupewa mkataba wa miaka 3. Hata hivyo, Simba inaendelea na usajili wa majembe mengine mapya ya kigeni na wazawa kwa siri kubwa sana, na huenda ikasajili mafundi wasiopungua 7 kwenye dirisha kubwa hili. Wakati huo huo, bado Simba Sport Club haijamaliza kutoa thank you kwa wachezaji wake ambao hawako kwenye mipango ya msimu ujao, na sasa huenda zikafuata thank you za Peter Banda aliyeomba kuondoka kikosini hapo sambamba na Joash Onyango. Wengine ambao huenda wakajishindia thank you kutoka kwa Msimbazi ni washambuliaji Habib Kiombo, Muhammad Musa na beki Kenneth Juma. Akizungumza na Bongopods pia kocha Robertinho alisema kwamba lengo la Simba ni kufanya vizuri msimu ujao katika ligi ya mashindano ya kimataifa, hivyo lazima ijenge upya timu. Lazima tusajili wachezaji wapya wenye ubora na hali ya juu ya kuipambania timu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na katika usajili pia wapo watakaopisha na ni jambo la kawaida. Nashukuru uongozi wa Simba kwa kuendelea kufanyia kazi ripoti yangu na naamini wakimaliza kila kitu tutawashangaza wengi, alisema kocha huyo aliyeko mapumzikoni Brazil akila bata na familia yake. Hadi sasa Simba imeachana na wachezaji Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo, Nelson Okwa, Victor Akpana, Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Erasto Nyoni na Jonasmkude, na inasubiriwa jezi mpya tu ili ianze kutambulisha majembe mapya sambamba na baadhi ya wataalamu wapya wa benchi la ufundi ikiwemo kocha wa makipa na viungo kuchukua nafasi waliotemwa.